Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Nawapenda eti sana, yani najivunia nyinyi sana kabisa. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, namba ya WhatsApp hapo chini. Mnanionaje? Mwanamke mwenye confidence yangu, yani sifa kubwa kwangu ni kujiamini na kujionaga mzuri. Sitaki kusifiwa na mtu. Nikisifiwa na mume wangu na mimi mwenyewe nikijikubali tosha kwamba mimi ni mzuri. Ukikataa ukikubali, comment hapo chini nione na wewe sura yako ipoje. Nawatania, karibuni sana. Leo nataka tuongelee msamaha. Unaposema umemsamehe mtu, wewe unamaanisha? Kwa sababu bado kuna watu wako kwenye mahusiano, utasikia amemkosea mpenzi wake, mpenzi kajua kweli nilimkosea huyu mtu, kaamua kumwomba msamaha. Mimi utasikia nimesamehe, lakini huku bado ana kinyongo. Nimesamehe, lakini huku kuna kitu. Mimi pia ishawahi kunikuta hiyo. Mimi ishawahi kunikuta kwa mpenzi wangu. Unakuta mahusiano yaliyopita, napenda kuongelea kwa sababu nilikuwepo kwenye, si kwamba mimi eti si mwanadamu, kwamba mimi eti sijui sijawahi kupendwa au sijawahi kupenda. Nitakuwa muongo kwamba mimi eti sijawahi kupita kwenye mahusiano, hapana. Ishawahi kutokea kwa mpenzi wangu. Yaani nataka niliweke hilo ili na nyinyi mjue nini naongea. Kuna siku mimi nilibahatika kupata naye mtoto. Sasa ugomvi wa mimi na yeye mara nyingi unakuwa ni kwa mtoto. Hatunaga magomvi mengine zaidi ya mtoto. Kwa hiyo sasa unakuta yeye anapenda sana kwa kuona mtoto wake ni wa muhimu kuliko mtu ambaye amezaa naye au kuliko mama ambaye amezaa naye. Kwa hiyo utakuta sasa siku moja hivi tulikuwa tuko kwenye, niko kwao nakumbuka. Sasa kipindi niko pale kwao niko na mama mkwe na nini. Sasa unajua stress za mtu ambaye ana mtoto, akili yani muda wote anakuwa na stress, alafu ukizingatia baba mtoto yuko mbali na nini na nini, kwa anakuwa ana stress sana. Sasa ilikuwa kama mimi ni mtumwa. Nitakuja kuiongelea hii kitu. Unajua unaishawahi kuwa kwenye mahusiano ukajikuta wewe kama ni mtumwa, Yani ni mtumwa wa mtu mwingine. Kisa tu una mtoto naye au kisa tu uko kwao. Kwa unajikuta wewe kama ni mtumwa fulani. Sasa kipindi niko pale mimi nilikuwa sina uwezo wa kubisha mambo. Unajua mimi naheshimu sana mama wakwe zangu na mama mkwe wangu, mimi ananipenda. Najua hilo. Na mimi nampenda sana, si kidogo, nampenda sana. Japokuwa saa zingine kuna hiki na kile na hiki, lakini mimi ninachojua ni mama amenisaidia vingi sana na mimi nampenda. Sasa tuko pale, baba mtoto akaanzisha. Unajua vurumai, oh mtoto hivi kilienda kikafanyika sijui hivi na hivi. Nikajikuta namkosea pia mama mkwe wangu. Umeelewa? Na yeye nikajikuta namkosea sana, muingiza kwenye makosa ya mtoto wake. Ikiwa niko hapo kwake, nikaona kama mama anapendelea, unaona? Na ni kitu ambacho kinaniumizaga sana. Mtu mfano mmeongea vitu, mimi kusema kweli sipendi kusema uongo, au sipendi kupindisha pindisha maneno. Hakuna tabia inayekera mtu kama mnaongea vitu na mme, na baba mtoto wako au mume wako, afu vile vitu akavibeba akavipeleka kwa mamake kivingine, yani anavigeuza, unaelewa? Yani naongelea hivi, mfano unamwambia mmegombana nyinyi wawili kuhusu labda mtoto, kwamba mtoto huyu sijui kimeenda hivi kikakuwa hivi, mimi nataka mtoto wangu, umeelewa? Au yeye anakuambia sipendi uongee na mtoto wangu kauli kama hizi na hizi na hizi. Kumbuka na mimi ni mwanangu. Kwa anapokuambia sipendi umwambie mtoto wangu kuhusu kuja kwako, si kufanyaje fanyaje fanyeje, inakera. Unaelewa? Au anakuambia mtoto nitakwenda shule tu nitakiwa hivi na hivi, afu yeye ni baba. Wewe kama mama unajitolea kusema nitamsaidia, nitafanya hivi na hivi na hivi, alafu akawa haoni. Sasa hiyo kitu inakera sana. Unajikuta sasa mtu unaanza kumsema vingine. Mimi nakumbuka nilimjibu vibaya sana. Nikamtumia message nikamwambia, bwana mimi huyo ni mtoto wako. Ukiamua kumwacha muache, ukiamua kufanya fanya unavyoweza, na vitu vingine tukajibishana vikauli vyetu, siwezi kuelezea sababu nilisahau vingine. Kwa hiyo sitaki niongee vya uongo. Kwa hiyo nitaelezea vile ambavyo navikumbuka. Tukagombana gombana, tukagombana gombana. Sasa Kumbuka mimi simchukiagi mtu ambaye nishawahi kuingia kwenye mahusiano naye, waga sina kawaida ya kumchukia kabisa. Ila nikiona yeye mwenzangu yeye hana chembe ya anaifanyaga, anataka kujiona kama ni Mungu mtu, hapo sasa mimi ndo panakuwaga ni shida. Kwa hiyo kaga akinifanya kitu kidogo namwambia nisamee. Yaani mimi ndo najishusha kabisa. Mimi ni mwanamke tofauti. Waga hata mwanamume mwenyewe akinikosea, mimi waga nasema tu nisamee bwana, yaishe, ili yeye apate kujua kwa nini ameniomba msamaha wakati mimi ndo nimemkosea. Kwa hiyo nikawa namuomba msamaha, akasema yameisha. Umeelewa? Yameisha, yakaisha hayo. Kumbe bado analo, hayajaisha. Siku nyingine tena ikatokea shughuli huko kwao, tukawa tunaenda nini nini, niko pale nawajibika nini na hivi na vile na vile. Mimi sijui, unajua ukienda sehemu wewe hujui nini kinaendelea pale. Nililia sana hii siku. Sijui nini kinaendelea sasa. Kumbe kuna maneno yako chini kwa chini, chini kwa chini. Oh, yuko hivi, sijui vile, mara hivi, mara hivi, mara vile. Mimi naona tu natabasamu, watu wanatabasamu, nikajua watu wote ni wema pamoja na yeye pia. Kumbe ana maneno yake bado anakumbuka kwamba alisemaga hivi. Yaani anakumbuka yale ya nyuma, kama ulivyomkosea nyuma bado anavikumbuka. Unaelewa? Sasa tuko pale, mamake mdogo akamuulizaga kwa nini amuishi na amuishi hivyo, akaanza kusema sijui kitu gani kitu gani, akajibu yani kwa kuonyesha bado yale makosa hajayasamehe, yani yale makosa bado yapo. Unaelewa? Anakutafutia kwamba kile kitu ulichomfanyia labda ulimjibu hivi kuhusu mtoto, ulimwambia hivi labda kuhusu mamake, kwa stori za nyinyi wawili alishinda kunisamehe. Sasa nimekuambia hivi kwa sababu uone kuna watu wanaweza kujifanya kama vile wanasamehe vitu, lakini mwisho wa siku wakawa hawajasamehe. Unaelewa? Yani bado kile kitu kiko moyoni, hasamehi. Mimi nimefanya, naweza kama umenifanyia vitu vingi, ninaumia kwa wakati ule ambapo umenifanyia, lakini tukikaa siku tatu siku nne najikuta nimesamehe. Sasa kama wewe unashindwa kumsamehe mtu ambaye labda pengine mlikuwa mnalala kitanda kimoja mpaka mkafikia tu labda mkazaa, mkafikia tu labda kuwa sasa mnafuata vile vitu vingine, vitu vidogo vidogo vikasababisha tu kidogo, sababu si ni binadamu hatufanani, mkaachana pengine. Sasa kuna haja gani ya kuanza kutafuta makosa ya mtu na kuanza kumchukia ikiwa ulisema kwamba umemsamehe? Kwa sababu si kwamba huyo mtu ambaye anasema fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, yeye hana mabaya. Ana mabaya yake mengi, na usikute amekuzidi hata wewe. Umeelewa? Nitakuja kuongelea ili wanawake mjue ninachokiongelea hapa, kwamba mara zote sisi wanawake ndio tunaonekanaga hatujui kusamehe. Yaani sisi ndio tunaonekanaga wanawake hawajuagi kusamehe, wanawake ni hivi, wanawake ni hivi, lakini mwisho wa picha mwanamke anajua kusamehe vizuri, unaelewa? Anajua kusamehe. Sasa shida inakuja kwa wenzetu. Utakuta kwenye mapenzi mwanaume ndio mtu ambaye anatunza vitu sana. Ukimfanyia kitu atajifanya amekusamehe, lakini utasikia nakulipizia. Nikusimulie kisa kingine hiki hapa. Kuna dada mmoja aliolewa, alilazimisha ndoa, yani alikuwa yeye na mdogo wake. Sasa kuna mwanaume, yani yule mwanaume alikuwa anampenda sana mdogo wake, lakini kumbe na dada mtu anampenda nani? Yule mwanaume, kwa sababu walikuwa wanasoma wote. Sasa kwenda shule, wanaenda shule nini, lakini mwanaume anampenda mdogo mtu. Kwa hiyo dada mtu akafanya anavyovifanya, akafanya anavyovifanya mpaka siku yule mwanaume akamuoa dada mtu. Umeelewa? Alivyomuoa dada mtu akaenda kwenye ile familia ya kitajiri sana, ile familia. Akaitumia yule dada akaitumia nafasi kuifanya ile familia iishi kwa shida. Yaani mwisho wa siku yeye alivyoingia mle ndani akamtafuta utajiri wa yule mzee ulikuwa kuwaje. Kwa hiyo akaja akagundua kwamba yule mzee utajiri wake kuna mtu alimdhulumu mali. Huko Songea. Sasa kwa hiyo kuna mtu alimdhulumu. Kwa hiyo yeye yule binti alivyoingia kwenye ile ndoa akaujua ukweli. Kwa hiyo akatumia ule yale kwamba usiponisainisha mali zote mimi nitaenda kutoa siri redioni kwamba wewe baba unaonekana una hela, una maduka pale Songea mjini, lakini kumbe ulidhulumu, hizi mali si zako za halali. Kwa hiyo baba alikuwa hataki karaa, ikabidi ampe mama, tuseme mkamwana wake tuite, akamwandikisha mali zote za nyumba, magari, maduka. Sasa kijana wake kawa inamuuma, hivi leo hii mke niliyomuoa kaja kwenye familia amebadilisha, unaelewa, amebadilisha taratibu nzima ya hapa na nini. Kwa hiyo baadaye yule dada akaanza kunyanyasa familia ya mwanaume kwa sababu mali zote ziko chini yake. Lakini kwa sababu anampenda pia mwanaume, mwanaume akaanza kumpenda zaidi mwanamke ili arudishe mali. Unajua sisi wanawake ni wadhaifu. Mwanaume akazidisha mapenzi kwa mwanamke, mwanamke akarudisha mali upande kwa mwanaume. Kwa hiyo jina la mwanaume ndio likaandikwa kwenye zile mali, hati na kila kitu. Mwanaume akasema unijui.
Lakini wakati anamrudishia alimuomba msamaha kwamba nisamee, nilikuwa nafanya tu hivi, sikutarajia, naomba unisamee. Alikiri kutoka moyoni kabisa, akaita na watu kwamba mimi niko hapa namuomba wazazi msamaha, wazazi wa mwanaume mnisamee, mwanaume pia nisamee. Mwanaume akajifanya amesamehe kabisa, mimi nimesamehe na vitu vingine na nini na nini na hivyo, unaelewa. Sasa mwanaume alimwambia yule dada kwamba ninataka kufunga ndoa, unaelewa. Hakumwambia anamuoa nani. Alichosema yeye ni kwamba nataka kufunga ndoa. Siku ya harusi watu wako saluni, dada apelekwa saluni kuandaliwa. Sasa na kumbe mwanaume na mwanamke mwingine anayempenda yeye, hataki kumuoa huyu, ila anataka alipize kisasi, yani amuumize, na kwa sababu anajua mwanamke anampenda, kwa hiyo naye si aliwadhalilisha wazazi wake kwa kuchukua mali ambazo hazikumuhusu. Kwa hiyo naye akasema nalipiza. Kwa hiyo naye akatafuta binti mwingine, akamtolea mali kimya kimya, wakapanga mipango yao ya harusi kimya kimya. Watu wanajua harusi anaenda kuolewa Mariamu na mtu fulani. Kumbe anaenda kuolewa mtu mwingine. Yuko saruni vizuri, dada akajitengeneza, kavaa shela lake, anatoka akatekwa. Naelewa yule bibi harusi akatekwa, bibi harusi wa ukweli. Sasa yule ambaye aliandaliwa akavaa mavazi ya yule. Unajua zile harusi za Kiislamu watu wanajifunikaga maushungi hivyo. Kwa hiyo kufika kwenye harusi akajikuta anaolewa mtu mwingine si yeye. Lakini baba mtu akamuuliza kwa nini umeoa mwanamke mwingine na si yule? Akasema nalipiza kisasi. Kwa hiyo hukumsamehe, sikumsamehe. Kwa hiyo unakuta ni kiasi gani ambavyo wanaume hawajui kusamehe. Yaani wamekuwa ni watu ambao ni wa kutunza visa, ni wa kutunza visasi. Mimi kuna wakati nasemaga kama utashinda kunisamehe, mimi sasa hivi sina muda tena kuanza kukumbusha makosa eti kuna fulani nilimsamehe nimuombe msamaha. Niache kuangalia maisha yangu nataka nini. Kwa hiyo ukiombwa msamaha kubali, kwa sababu hata wewe pia umekosea vitu vingi tu, au usitake kumuona mwenzako ni mbaya sana, wewe ni mzuri sana. Hamna. Kwenye maisha kuna kukoseana. Wewe ulimkosea na wewe pia amekukosea, kwa hiyo msameheane. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.